Anapowasili kwenye karakana yake mjini Soroti, mashariki mwa Uganda, Rita Adwe amejiandaa kwa siku kama mjasiriamali yeyote yule. Tofauti ni kwamba kazi anayoifanya ni mojawapo ya zile zinazotajwa kuwa za wanaume tu.
When I was still young, I would repair chairs, I would get a stone and repair any chair that was broken at home.
Nilipokuwa mdogo, nilikarabati viti nikitumia jiwe. Na nilipomaliza kidato cha nne, nilifikiria kujifunza mapishi.
And when I finished senior four, I was thinking of catering, but some friend who was a carpenter from Germany told me that at least you can do something better than
Lakini rafiki yangu seremala Mjerumani akanishauri kwamba naweza kufanya kazi bora kuliko mapishi.
catering.
Kuna wanawake wengi kama Rita wanaofanya kazi za useremala sehemu mbalimbali za nchi, hasa mjini Kampala.
Najja ano nga nfumba mmere, ne mpiga okuwawula.
Nilikuja hapa nikiwapikia maseremala, nikajifunza kupiga msasa, kisha nikashika msumeno na baadaye randa.
Bwe nava mu kuwawula ne ntandika okukola ki? Okukwata bbulooka. Ne nvaawo ne nkwata ne landa, ne ntandika okulanda, nsala bwe ntyo mpola mpola.
Nimejifunza hivyo polepole.
Ngenda ne ngula embaawo e Bwaise ne nzireeta ne nziwa abakozi ne bankoleramu ebitanda bye njagala.
Mimi hununua mbao kisha nawapa vibarua kuniunganishia vitanda ninavyovihitaji, halafu navipiga msasa na vibarua wengine wanaonisaidia.
Bwe baba bamaze obbikola nga bamaze obbimaliriza, nze nkwata ne mbiwawula n'abaana abalala, nninawo abaana abalala abannyambako.
Lakini Rita ni seremala wa kike wa kipekee, kwani pamoja na kumiliki karakana anatumia mashine mbalimbali za umeme, kuanzia zile za kukata mbao, kupiga msasa na kuweka nakshi. Maseremala hawa wa kike wastajabisha watu wengi, lakini wengine wachukulia kuwa wanawake walioasi utamaduni unaomweka mwanamke katika nafasi ya kufanya kazi za jinsia yake tu.
Watu wanasema hata mwanamke anafanya kazi hii ngumu, je, ana nguvu gani?
People are saying, even a woman just doing hard work like that, how strong is she?
I inspire some and some don't.
Mimi huwatia moyo wengine, lakini baadhi hawavutiwi, wanasema ni kazi ya wanaume na kwa hivyo nafanya sivyo.
I'm not doing the right thing.
Gunsobozesa oweerera abaana bange,
Kazi hii imeniwezesha kulipia watoto wangu karo, kodi ya nyumba na pia kukidhi kile ninachohitaji.
okwetuusaako.
Lakini kwa upande wake Phoebe Nakamate huendesha biashara akiwahusisha wanaume kumuunganishia samani, kisha yeye huzimalizia kwa kuzipiga msasa na kupaka rangi.
Nze sibisobola, ebyo by'abasajja bye batuyambako, bye batukolerako.
Mimi siwezi kuunda samani, ni kazi ya wanaume.
Kama maseremala wengine, hata wanawake hawa maseremala huchelewa kutimiza kazi walizopewa na wateja wao, lakini wanafafanua chanzo cha haya yote na pia changamoto zingine zinazowakabili.
I don't have ready-made material.
Sina mbao zilizo tayari, lazima nizinunue, nisubiri zikauke, na kwa hiyo huleta ugomvi kati yetu na wateja.
I have to buy material, wait until it dries, and that is causes friction between you and the customers.
Bw'oba olina kapito ofunamu, naye oba kapito toyina tofunamu bulungi, omala tunda kitanda n'olyoka ogenda n'ogula ekirala.
Ukiwa na mtaji unapata faida kubwa, lakini ikiwa huna, hupati, unasubiri kuuza kitanda kisha uende ununue kingine.
Wanawake hawa wamedhihirisha kuwa wanaweza kujitegemea na pia kuwasaidia wenzao kwa kuajiri ili waondokane na tatizo la ukosefu wa kazi pale wanapojifunza useremala.
In future, what I think I should be
Maishani nadhani natakiwa kuwa mwalimu mambo yakienda vizuri, ikiwa nitafaulu kwa suala la pesa.
is I should become an instructor if all goes well. That is if I can manage to handle the issue of money and
Abawala mbagamba babe bagumiikiriza mu kukola.
Na washauri wasichana wawe wastahimilivu katika kazi.
Buli lw'oba omugumiikiriza olina by'okola ki?
Ukiwa mvumilivu unajifunza mengi na kufaulu.
By'oyiga era bingi by'okola ki? By'otuukako.
Kwa mujibu wa wanawake hawa, kila mtu ana kipaji chake na anahitaji tu kujiamini maishani kufanya kile anachokipenda yeye.